Mchezo wa kwanza kombe la shirikisho msimu huu, maandalizi yako kiasi gani na morali ya timu ikoje kwenye ambapo umeanza safari leo?
Mbona mngesogea kwa pale hamna waandishi.
Asante sana Bwana Mavambo kwa swali lako zuri.
Mavambo tena?
Deborah Fernandez.
Imekujaje wewe kaka?
Diego Mavambo.
Jina jipya hilo kaka.
Hata wewe ni Kagoma. Kila mtu ana jina lake hapa.
Afya, umeangalia afya?
Kagoma.
Kila mtu hapa ana jina lake.
Umeangalia hapa, umetazama nini?
Huyu ni Shemalon.
Pondo.
Kila mtu ana jina lake hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku yetu imefika, siku ya safari ya kwenda kwenye mechi yetu ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Safari yetu inaanza mida hii ya alfajiri ya saa 10. Tutapitia Uturuki, tutakaa Uturuki kwa muda wa saa 20 kusubiri connection ya ndege ya kwenda Libya, na tutaondoka Uturuki kesho kutwa mchana kuelekea safari yetu ya moja kwa moja kwenda Libya. Tutafika Libya siku ya tarehe 12 na tutapumzika. Tarehe 13 tutaanza moja kwa moja program ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye timu ya taifa, Steven Desse Mukwala ambaye amecheza mechi yake jana, yeye tayari amesharejea, amejiunga na timu hii leo na leo ameondoka na timu hapa. Wachezaji wanne ambao walikuwa na timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Guinea kwa maana ya Mohamed Hussein Shabalala, Edwin Charles Balua pamoja na Ali Salim kipa wa nchi wao, pamoja na Musa Kamara, wao wataondoka, wameondoka Ivory Coast hii leo, wanakwenda tunakutana na wanakwenda wanapitia Misri moja kwa moja wanakwenda Libya. Kwa hiyo tutapishana kama nusu saa tu, wale ambao watawasili kutokea Misri na wale ambao watawasili kutokea Uturuki, lakini wote tutafika muda mmoja, na baada hapo tunaanza rasmi program ya mazoezi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli. Wachezaji wetu wote wako timamu, hakuna mchezaji yote ambaye anakosekana kwa sababu za majeraha, na wale ambao hamjawaona kwenye msafara huu ni ambao hawapo kwenye mipango ya mwalimu kuelekea kwenye mechi husika, lakini afya zao ziko timamu, na wachezaji wetu wote akiwemo Yusuf Kagoma wote wanaelekea Libya kwenda kwenye mchezo wetu.
Kupitia ukurasa wako wa Instagram umefunguka na kusema kwamba hamtaki kuchukulia poa na umeeleza tuseme strengths ya wapinzani wenu. Lengo lako lilikuwa ni nini hasa?
Ni muhimu kwanza wanasimba wakapata picha halisi aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Mtu asije akachukulia poa poa kwa kuwa ni kombe la shirikisho, kwa kuwa ni wa Libya, basi inawezekana ikawa ni mechi oya oya. Nimejaribu kuwaelezea wanasimba ili wapate picha halisi aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Kwanza si mpinzani wa kawaida kawaida kwenye michuano hii, mfano hii ya kombe la shirikisho amecheza mpaka hatua ya nusu fainali, lakini kwenye ligi ya mabingwa robo fainali amecheza, na sio historia ya zamani sana, ni mwaka juzi tu 2022 kacheza nusu fainali na 2017 akacheza robo fainali ya kombe ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini msimu uliopita amepoteza ubingwa katika nchi yake. Baada ya kuchukua ubingwa mara mbili mtawalia, msimu uliopita amekosa ubingwa, hali ambayo ikamfanya atengeneze upya kikosi chake kwa kuongeza wachezaji bora zaidi. Kuna mashine wamechukua kutoka Angola, mtu kama Bululu, lakini kuna mashine nyingine kutoka Tunisia ameleta hapo. Kwa hiyo wana wachezaji wa aina nyingi ambao ni matured na experience enough. Kwa hiyo hiyo peke yake inakupa taswira ya kwamba hii ni mechi ngumu. Na wao kwa kuwa wanajitengeneza upya, kuna kitu wanakitafuta hasa kwenye michuano ya CAF, kuna heshima wanataka kuitengeneza kwenye michuano ya CAF. Kwenye kutengeneza heshima kwenye michuano ya CAF hautakubali kuishia hatua za preliminary. Maanake lazima upambane kwenda hatua makundi na kwenda hatua za juu zaidi. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Tunasafiri hii leo kuelekea huko, Tunakwenda kucheza moja kati ya michezo migumu kweli kweli, lakini jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Kama si ushindi, tupate matokeo ambayo yatatuwezesha kufanya kazi nzuri katika mechi ya marudiano. Katika mechi hii ambayo tunakwenda kucheza Libya, hii ni mechi ya wachezaji zaidi na benchi la ufundi. Wao ndio wenye uwezo wa kutuvusha katika mechi hii kwa sababu power yote ipo kwao. Katika mechi ya marudiano ya Septemba 22, hiyo ndiyo mechi ya mashabiki sasa. Power kwa maana ya control ya mchezo inabaki kwa wachezaji kwa asilimia kadhaa, lakini sehemu kubwa inabaki kwa mashabiki kwa maana ya wingi wao watakavyokuja katika mechi ya marudiano tarehe 22, ndiyo urahisi na uwepesi wa mechi yetu dhidi ya Ahli Tripoli. Kwa hiyo nilichojaribu kuelezea wanasimba ni wajue ni aina gani ya mechi tunakwenda kucheza pale Libya.
Umeshajadili ama tayari mmekushaweka mkakati ni wapi mechi ya marejeano mtakuja kucheza, kwa sababu kuna hizi sintofahamu?
Mechi yetu ya marudiano itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikushukuru kwa swali lako zuri sana Bwana Edwin Charles Balua.
Sio Kagoma tena.
Nimeshambadilisha. Swali lako zuri sana. Mechi yetu ya marudiano Septemba 22 itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana Kinyago, watangazie wana Simba ya kwamba mechi yetu ya marudiano kati ya Simba na Ahli Tripoli itakuwa uwanja Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba waanze kujiandaa kuanzia sasa kwa ajili ya mchezo huo. Wale wa mikoani, wale wa matawi waanze mchakato hivi sasa wa kukusanya fedha za tiketi. Tutakaporejea tu moja kwa moja tunaanza hamasa kwa ajili ya kwenda kuujaza uwanja Benjamin Mkapa. Kwa mimi nasafiri na kwenda zangu Libya, hakikisha na kuachia kazi hiyo Kinyago, watangazie wanasimba mechi ni Benjamin Mkapa. Swali jingine,
Benjamin Mkapa imekuwa ni sehemu ambayo haizuiliki kwa mnyama kwenda hatua ya makundi. Mnatamani msimu huu mmalize kule kule, mkija Benjamin Mkapa inakuwa rahisi tu kwenu.
ingekuwa vizuri zaidi kama tungemaliza kazi pale pale Libya, na tunategemea hivyo, lakini lazima tuwe wa kweli ya kwamba kazi ni ngumu kidogo, ni ngumu sana. Mpinzani tutakwenda kucheza naye ni mpinzani mgumu, lakini tutahakikisha kwa namna yeyote ile tunaifanya kazi ya Dar es Salaam inakuwa ni kazi nyepesi. Na sisi kama Simba Sports Club, kazi yetu kwa ujumla ni kuipeleka Simba hatua ya makundi, na lazima tuwe wa kweli, itakuwa ni fedheha kubwa, itakuwa ni noma kinoma noma, na itakuwa ni aibu vibaya vibaya, na ubaya ubwela utaturudia kama Simba tusipoenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Itakuwa ni aibu mno. Yaani wanasimba wenyewe tutakuwa tunaoneana aibu. Yaani ukimuona mwanasimba mwenzio unajificha asiku, kwa sababu yani wewe nafsi yako inaona aibu na yeye nafsi yake inaona aibu, mnashindwa kutazamana kwa ile noma ya kushindwa kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo general planning ni kuhakikisha kwamba mnyama anakwenda hatua ya makundi. Na kwa nini, ukiachilia mbali fakta ya aibu, lakini tunataka kupata mechi nyingi za kimataifa ili kuwapa experience zaidi wachezaji wetu. Tuna wachezaji vijana sana, vijana mno ambao wengine ndio wanashiriki kwa mara ya kwanza michuano hii ya kimataifa. Sasa ili waweze kukua, wawe magiant, lazima wapate mechi nyingi, lazima wacheze kombe la shirikisho ili msimu unaokuja sasa tunapokwenda kupambana kwenye ligi ya mabingwa, tayari vijana wanakuwa wameshapata experience ya kutosha. Tunakwenda kupambana kwenye ligi ya mabingwa, mnyama anatakata ipasavyo. Kwa hiyo ni muhimu mno safari hii. Mtu kama Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri sana, kila mtu anajua hilo.
Okay.
Si unafahamu hilo Kibu Dennis? Kwamba Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri eh?
Kibu Dennis.
Ni Kibu Dennis. Umeona bana eh? Kila mtu anatambua hilo kwamba ni mashine kweli kweli, lakini hawezi kuwa mzuri kama hajapata game time ya kwenye kombe la shirikisho, kama hajapata game time ya kwenye group stage. Kwa hiyo lazima tuhakikishe timu inakwenda group stage ili Yusuf Kagoma kiwango chake kiendelee kuimprove zaidi, ili Ladack Chasambi ubora wake uendelee kuongezeka zaidi, ili Lionel Ateba aendelee kuimarika zaidi. Lazima acheze mechi tatu za hatua ya makundi za away, mechi tatu za Dar es Salaam, acheze mechi mbili, moja away robo finali, moja nyumbani robo finali. Kwa lazima tupate hizo mechi kwa ajili ya kuwaongezea ubora wachezaji wetu.
Hapo hapo kwenye swala la Yusuf Kagoma, mnakwenda kwenye mechi hii, lakini huku nyuma kuna haya maneno mengi ambayo yanahusu mchezaji wenu Yusuf Kagoma, ambao wanadai hivi, wanasema hawamtambui kama ni mchezaji wa Simba Sports Club. Kwenu inaweza kuwa na athari kwenye mchezo ambao uko mbele yenu, lakini pia ni kweli inahusika na ile barua ambayo wao wanasema hawajaitoa kwamba wamemsamehe Yusuf Kagoma. Ni nyinyi ndio mmeiandika.
Swali zuri sana Musa Kamara.
Jina la tatu.
Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Wao hawana mamlaka ya kutambua uhalali wa mchezaji wa Simba Sports. Wao hawana hiyo mamlaka. Wenye mamlaka ya kuthibitisha uhalali wa mchezaji ni TFF, Tanzania Football Federation, ndio wenye mamlaka ya kusema. Na mamlaka imetupa sisi leseni ya kumtumia Yusuf Kagoma kwenye michuano ya ndani, na mamlaka zimetupa kibali na leseni ya kumtumia Yusuf Kagoma kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wao wamtambue, wasimtambue, wamjue, wasimjue, Kagoma ni mali halali ya Simba Sports Club. Lakini nini nakiona mimi? Nachokiona ni kwamba wanaumia mno kumkosa Yusuf Kagoma na wanatamani kumpata mtu aina ya Yusuf Kagoma. Roho zao zinawauma, yani kila wakimwona Yusuf Kagoma roho zao zinapata kidonda kipya kibichi. Sasa mimi niwaambie tu kwamba wanatakiwa kuwa wavumilivu, na mimi nawapongeza sana wale mabwana, wana uwezo mkubwa wa kuvumilia. Wavumilie. Walivumilia hivyo kwa yule mchezaji wa Zambia, wakamsubiri kwa muda wa miaka 7. Baadaye, baada ya Simba Sports Club kusema inatosha, wao ndio wakamchukua. Vivyo hivyo kwa mchezaji namba 20, miaka 15 wanamendea mate. Baada ya kumaliza Simba Sports Club, wao ndio wakamchukua. Walivumilia mwaka mmoja wa Magician, namkumbuka Magician aliyetambulishwa kwenye jeneza.
Okay.
Sisi baada ya kumtimua wao wakaja wakamchukua. Kwa hiyo wavumilie, wavumilie. Tulimchukuaga Morrison kwenye mikono yao kiubaya ubwela, akakaa kwetu miaka 2, wakamvumilia, wakasubiri miaka 2, hatimaye wakamrejesha.
Okay.
Kwa hiyo kwa Yusuf Kagoma mwendo ni ule ule, hatujabadilisha formula. Wasubiri mpaka tutakapomalizana na Yusuf Kagoma, na wao ndio watatimiza malengo yao ya kumiliki Yusuf Kagoma.
Malengo yao.
Na Kagoma ni kijana mdogo, ana miaka 23, 22. Maana yake Kagoma ana uwezo wa kukaa Simba Sports Club kwa miaka 10 na hii 12.
12 tuseme.
Maana yake ni kwamba Yusuf Kagoma atakwenda kwenye timu yao akitimiza miaka 35. Yaani ile siku Simba Sports Club tunamshukuru Kagoma kwa utumishi wake uliotukuka ndani ya Simba, ndio hiyo siku hiyo na wenyewe wanamchukua. Alafu kama kawaida yao, tumewapiga bao,
Okay.
tumewapiga bao, tumewasilia, ndio tumewaachia. Kwa hiyo wavumilie kwa kweli, hakuna kitakachowasaidia. Watashinda TFF asubuhi, mchana na usiku, jua litawawakia na mvua itawanyeshea, hakuna kitu watapata. Mchezaji tumemnunua kihalali kutoka Fountain Gate. Fountain Gate wametuuzia, tukawapa mchuzi wao, na kijana tukampa maisha mazuri, na tukapata vibali kutoka kwenye mamlaka husika. Tunamiliki Kagoma.
Mnamiliki ni kama, lakini mawazo yako yanakinzana nao.
Yule sungura wa darasa la pili namkumbuka
Okay, yule wasizitaki mbichi hizi eh? Okay.
Ndio huyo. Itakuwa ni kitu yani ni kitu cha hovyo mno umfate mchezaji uzungumze naye sijui ufanye fanyeje, alafu huo mchezaji huo umtaki. Yani does it make sense? Haingia akilini, si ndio bana? Yani mlikuwa mnataka mumwajiri kama mpishi au
Anasema ana timu za kuzisaidia huko, sio Yanga.
Walikuwa wanamtaka wa nini? Unajua vitu vingine ni logic tu kaka yangu. Ni logic tu. Yani ni very simple mathematics.
Ah?
Nakwenda Libya kaka. Ni hesabu tu nyepesi. Nyie mchezaji hamumtaki, mlimfuata wa nini? Haya basi hamumtaki, mmemkosa. Wanasema akunyimaye kunde amekupunguzia. Hicho kilichokupunguzia unakiendelea kukifatafata cha nini? Kila siku TFF na mafaili yao. Kila siku
Wanasema shida sio mchezaji, wanataka tu utaratibu ufuatwe.
utaratibu wa nini? Utaratibu gani kaka? Utaratibu gani?
Ombe radhi.
Aombe radhi tena aandike.
Hii sio kesi ya mapenzi. Mambo ya kuombana msamaha kwenye mapenzi huko. Kwenye mahusiano unamwomba mpenzi wako, si ndio bana? Umeshamchiti msela ndo nisamehe, sirudi tena. Kwenye football ni kanuni. Umefuata kanuni, umefuata taratibu, unamiliki mali halali. Haujafuata taratibu, unaachwa solemba. Ndicho ambacho kimetokea, mtu ameachwa solemba. Very simple. Mtu ameachwa, tumia neno solemba.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni na nyie pia mmeachwa Solemba na Coastal Union kuhusiana na Lameck Lawi.
Lameck Lawi ni mchezaji halali kabisa wa Simba Sports Club. Halali kabisa wa Simba Sports.
Kwa hiyo hamjaacha Solemba.
Halali kabisa. Zingatia neno halali kabisa.
Lakini
Umerudia rudia.
Halali.
hatujamuona hapa.
Hamjamuona wapi?
Hapa ya
Safari.
Kesi yake ipo kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji na hukumu itatoka.
tuwe na subira.
Hizi incidents msimu huu umekutana nazo nyingi sana.
Ndio ubaya ubwela huo.
Lameck Lawi,
Huo ndio ubaya ubwela.
Awesu, Mashaka,
Ndio ubaya ubwela.
Valentino
Ndio ubaya ubwela.
Kagoma.
Mnaonekana sio watu wafuata utaratibu.
Ndio ubaya ubwela. Ubaya ubwela ni hatari. Ubaya ubwela unaweza ukahamisha chochote kile.
Mnapita sana njia za pazia nyinyi.
Amna, kusema kweli sisi usajili wa safari hii tumeufanya kwa umakini wa hali ya juu sana. Tunao changamoto kubwa sana watu kwenye kujua kanuni, kwa sababu ukiangalia kama hapo kata hizo scenario ambazo umezitaja hapo, kuna changamoto ya kanuni na kuna changamoto hapo ya watu kuelewa taratibu za masuala ya usajili na vitu kama hivyo. Kwa sababu kama ingekuwa Simba tuna shida, Simba tumesajili wachezaji wangapi safari hii? Wengi zaidi ya 10 na umewasikia Horoya wakilalamika kuhusiana na Musa Kamara.
zaidi ya 10 na
Umewasikia Stellanini wale wa Ivory Coast wanalalamika kuhusiana na Ahoua. Umesikia kesi yote kutoka Zambia kuhusiana na Dibra Fernandes Mavambo ama Mutale. Taratibu zimefuata na taratibu hizo hizo tumezifuata kwa hapa nyumbani Tanzania kwenye usajili wa wachezaji wa ndani. Kwa mfano kama case scenario ya Kagoma, Simba unatuingizaje kwenye hili jambo? Sisi tumegonga hodi klabu ya Fountain Gate, wakatuambia mchezaji huyu hapa thamani yake kiasi kadhaa, tukatoa ile hela, wakatupa ruhusa ya kuzungumza na mchezaji, tukazungumza na mchezaji, mchezaji akataja thamani yake, tukampa hela yake, akasaini. Hapo Simba inaingia wapi kwenye sakata la usajili la huyu mchezaji? Lakini nenda kwa Valentino Mashaka Mashaka, mkataba wake unasemaje? Timu yake anaochezea ikishuka daraja mchezaji anakuwa na status gani? Simba je, imefuata huo utaratibu? Simba imefuata utaratibu. Tumesoma mkataba wa mchezaji, mkataba unasemaje? Timu imeshuka daraja, ina haki gani na mchezaji? Simba Sports Club tumefanya. Tukaenda kwa Awesu, Awesu vivyo hivyo. Lakini baada ya kuonekana kuna shida, tukasema kusiwe na tabu. Nini ninataka? Tukamalizana na KMC, mambo yakaenda. Kwa hiyo sisi kama Simba, kama taasisi, tumecheza pati yetu vizuri mno.
Changamoto ni ile second party ambayo tunafanya nao kazi, ndio zinatokea hizo sintofahamu, lakini zote zinakwisha kusema kweli.
Sawa sawa. Neno la mwisho kwa mashabiki kwenye mechi hii?
Shukrani mzee.
Dua zao ni muhimu mno. Tutakwenda kwenye vita ngumu kweli kweli, na tutahakikisha tunakwenda kupambana kweli kweli. Tumeiona Taifa Stars hii leo imeshinda ugenini, imetupa moyo na morali ya sisi vile vile kwenda kuendeleza mema na makubwa ya nchi. Kwa hiyo tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ushindi utapatikana Ivory, ushindi utapatikana Libya. Lakini muhimu zaidi ni ushindi ama matokeo ya ujumla ambayo yataipeleka Simba hatua ya makundi.
Kila la heri.
Asante sana.